Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa kufikia mwisho wa mwaka ujao 2022, Wakenya milioni 26 watakuwa wamepokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Akihutubia taifa hii leo, Rais Kenyatta amesema kuwa tayari Kenya imeagiza dozi milioni 13 za chanjo ya Johnson and Johnson, ambapo shehena ya kwanza itawasili Agosti mwaka huu. Mbali na hayo, rais ametangaza mabadiliko kadhaa katika sheria zilizowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona nchini.
For the price of 10 million vaccines, we will be able to have them deliver 13 million doses. And because the Johnson & Johnson vaccine is administered using a single shot, the speed of rolling out our vaccination program will therefore be accelerated. Using these vaccines and others in the pipeline, this is how we will vaccinate over 10 million Kenyans by Christmas of 2021 and 26 million Kenyans by the end of 2022. That the hours of curfew are maintained at between 7 p.m. and 4 a.m. in the COVID-19 hotspots, which comprise the counties of Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Kisii, Nyamira, Kericho, Bomet, and Trans Nzoia up to the 31st of July 2021. That for the rest of the territory of the Republic of Kenya, the nationwide curfew shall continue to be observed from 10 p.m. to 4 a.m. for a further containment period of 60 days.